Kingolwira 2025.
Nitakwenda nikimtumaini Yesu.
Nitakwenda nikimtumaini Yesu.
Makambi kanda ya Kingolwira 2025.
Basi ni kipindi cha pili, ninapenda niwalike tusimame tuombe, na baada ya kuomba nitamwalika mchungaji aje hapa aweze kutuhudumia. Tusimame tupate kuomba. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu unayetupenda uketie milele mahali pema mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi iliyoko mbele yetu ambayo umeweza kutupatia. Wana wako tumekuja kujifunza neno lako kupitia mtumishi wako. Ninakualika Kristo, pitisha kaa la moto kinywani pake, ili anapoongea na kanisa lako, hebu akapate kutuongoza katika misingi ya haki na kweli, na kupitia neno hili tutakalojifunza watu tukapate kubarikiwa na kunyenyekea chini ya miguu yako. Tunaomba neema yako ikapate kutufunika na jina lako likapate kutukuzwa. Asante kwa kutatenda, asante kwa kutabariki. Niombe unibariki ndani ya Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Amen.
Ninamwalika mchungaji Kibasisi aje kuongea na kanisa lako.
Tutakuwa na madarasa mawili tu,
Karibu sana.
Kwani
Wakongwe hapa kule.
Habari ya asubuhi.
huyu jamaa tumpe 20 baadaye sasa hivi saa 4:30 na mwenye kuwa ni saa 4 dakika 40
Leo ni siku nzuri sana
Ngapi? 20?
kwa sababu ya baraka za mvua.
Aende mpaka 50,
20 tu.
Kwa hiyo
kwa sababu
tumshukuru Mungu kwa hilo.
iangalie hapo sana.
Ni baraka tele kupata mvua za neema. Katika mafundisho makuu tunaangalia habari juu ya kanisa, kanisa la Mungu, hasa lile fundisho linalosema masalia na utume wake. Masalia na nini? Na utume wake. Wakati Yesu anakaa juu ya mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamjia na kumuuliza habari juu ya mambo ya siku za mwisho. Na katika hilo pia Yesu aliongelea juu ya mustakabali wa kanisa lake katika siku za mwisho, akitoa hiyo hotuba ya mlima Mzeituni.
Wapi?
Alikuwa anaongelea habari ya usimikwaji wa ufalme wa Mungu duniani.
Ninayo.
Na hizo habari utazipata katika Mathayo 24, Marko 13, Luka 21.
Sasa na dakika 30
Pamoja katika Injili ya Yohana hakuandika, ila habari hizo alikuja kuziandika katika kitabu cha Ufunuo, hasa sura ya 12 hadi sura ya 14.
kengele kile cha sasa hivi
Naongelea mustakabali wa kanisa la Mungu katika siku za mwisho. Katika siku hizi za mwisho kutakuwepo na changamoto za kisiasa.
amekwambia haya.
Changamoto hizo Yesu anaelezea kwamba kutakuwepo na tetesi za vita. Kutakuwepo na tetesi za nini? Za vita. Na naongelea habari ya nguvu za mbinguni kutikisika, na wakati huo nguvu za duniani zinapambana, taifa juu ya taifa na ufalme juu ya ufalme. Hiyo ni dalili mojawapo ya ujio wa Kristo mara ya pili kama mfalme mkuu kuja kukomesha hizi falme za duniani. Na wakati huo watu wa Mungu wanaambiwa wasiogope, wasiogope. Lakini wanapoambiwa msiogope, waovu wanaonyeshwa wakiwa wamejaa hofu. Unaweza ukasoma katika Mathayo sura ya 24 mstari ule wa 4 na kuendelea. Mathayo 24 fungu la 4 anasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nao watadanganya wengi. Kumbuka kuna kipindi wanafunzi wa Yesu wanamwambia Yesu kwamba tumemkuta mtu anatoa pepo kwa jina lako, tukamzuia maana haongozani na sisi. Na Yesu akamwambia, msiwazuie, maana aliye upande wetu hawezi kuwa kinyume chetu. Lakini wakati huo sasa anaelezea habari ya siku za mwisho kwamba ndio kanisa la Mungu litakuwa la ulimwengu wote, lakini wengi watakuwa na hali ya Ukristo uliopotoka, ulioasi. Ndio maana anasema wengi watatokea wakisema mimi ni Kristo, watadanganya wengi, na hali itakuwa sio rafiki, kwa sababu anasema mtasikia habari za vita, matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Taifa itaondoka kupigana na taifa, ufalme kupigana na ufalme, itakuwa njaa, matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndio mwanzo wa utungu. Watu wa Mungu wanaambiwa msiogope. Bwana asifiwe sana. Wanapewa matumaini. Wanapewa nini? Matumaini. Nitakwenda nikimtumaini nani? Yesu. Bwana asifiwe sana. Wanapewa matumaini, wasiogope. Ijapobadilika milima moyoni mwa bahari, wasiogope. Ijapotetemeka nchi, wasiogope. Falme za nchi zikipigana na kuangushana, msiogope, kwa sababu kanisa limejengwa juu ya nani? Juu ya Yesu ambaye ni mwamba, halitatikisika. Alisema pepo zitavuma, mvua zitanyesha, na leo mvua zimenyesha. Haleluya. Mafuriko yatakuja, lakini kanisa litafanya nini?
Itasimama.
Litasimama. Kwa sababu gani? Limejengwa juu ya nani? Pepo zile ndio hizi sasa. Anaposema kutakuwepo tetesi za vita, ndio pepo zenyewe zinavuma. Watu wanapigana, machafuko kisiasa. Kwa hiyo kutakuwepo na tatizo la hali ya kisiasa ambayo sio nzuri. Ni kipindi hicho. Watu wa dunia wanaonekana wamekumbwa na hofu na tishio. Katika Luka sura ya 21 fungu la 20 hadi 24. Luka 21 fungu la 20 hadi 24. Anasema hivi. Lakini anasema hivi, hebu twende 25. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu.
Sasa tunaenda kwenye mgawanyiko.
Watu wa dunia wanavunjika mioyo kwa nini? Kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika.
Uko wapi?
Hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Kwa hiyo hizi nguvu za duniani. Kwa hiyo unajua Yesu anapoongea anaongelea mapacha wawili wawili, nguvu za duniani na nguvu za mbinguni.
Bajaji utachelewa.
Anaongelea habari za nguvu za duniani, akiongelea habari ya machafuko ya kisiasa, anaongelea habari ya falme za mataifa. Nakumbuka katika Danieli alionyeshwa pepo nne za mbinguni zikivuma juu ya bahari kuu, na kutoka katika mvumo huo wa pepo anasema wakaibuka wanyama wakubwa wangapi?
Haya. Haya. Fanya pambana pambana.
Wanne. Yaani hapo kunapotokea machafuko ya kisiasa, hapo ndipo falme za dunia pia yani zinakuwa zinaibuka kutafuta ufalme, lakini ufalme wao hautadumu, ila ni dalili ya ufalme wa kudumu unaokuja ambao ni ufalme wa Kristo, mfalme mkuu. Bwana asifiwe sana. Dalili ya pili katika siku za mwisho, Ni muktadha pia wa hali ya kidini, hali tete sana ya kidini. Nimeshaigusia hiyo, inayoonyesha hali mbaya ya kidini, ambapo kuta hali ya kuvumiliana itaondoka. Itakuwa kama kesi ya Abeli na Kaini. Kaini ndio kaka mtu, lakini Kaini akasema mimi nitamwabudu Mungu ninavyoona vyema. Abeli akasema hapana, mimi nitamwabudu Mungu kama nilivyoelekezwa. Kwa hiyo kutatokea makundi mawili ya imani, makundi mawili. Utaona mapacha wawili wengine hapa. Mapacha hao ni hali mbaya
Pale wanapolia wachungaji mle, pale wanapolia wachungaji, peleke vijana
ya kidini ambayo
Fanya nini?
darasa la vijana liwe kule, hapa mbele wapo ndio wakongwe, kule nyuma ndio wachanga.
itasababisha mateso kwa watu wa Mungu kama matokeo ya
Unasema
Ya kwetu na wakongwe wawe hapa mbele, kule nyuma ndio wachanga.
kuudhiwa kwa ajili ya imani yao, maudhi ya kidini.
mtu
Kwa vijana pale
Na watakatifu wanaambiwa wavumilie mateso, wakisimama imara katika imani, wakisimama imara katika nini?
anapolia waende vijana, sio enda kuchafua. Mtu ameshadeki sasa hivi atachafua tena arudi adeki.
Imani hadi mwisho, ndipo watakapookolewa.
Jua panapambazuka.
Haleluya! Hii ni hali tete ya kidini, na hiyo inapatikana Mathayo 24 uanzie fungu la 9. Mathayo 24 anzia fungu lile la 9. Anasemaje? Anasema wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, watawasaliti mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Lakini kila Yesu akisema dalili, anatoa faraja. Haleluya. Anasema ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utafanya nini? Utapoa. Lakini anatia moyo, mara hii si ndio nimeanza tu. Ye.
Ye.
Haleluya. Anasema hivi, mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanya nini? Atakayeokoka. Bado Mungu anaongelea habari hiyo ya msimamo wa imani, kwamba wengi watasalitiana, wengi wataikana imani yao, lakini wapo wateule wachache watakaosimama imara. Bwana asifiwe sana. Hao ndio watakaovumilia, hao ndio watakaookoka. Wale watakaosalitiana, wale watakao yale matukio yote yaliyotokea wakati Yesu anakamatwa. Kitu moja, ukitaka kujifunza unabii ujifunze kwanza Injili, hapo ndio utaelewa unabii vizuri. Kwa hiyo yale matukio yaliyompata Yesu saa ya mwisho ya tukio la msalabani, yale yatajirudia katika upana mkubwa. Kwa mfano, wakati Yesu anakamatwa, si unajua rafiki zake hata walimtoroka, walimkimbia, wengine walimsaliti, wengine walimkana. Petro alimkana mara tatu. Yuda alifanya nini? Alimsaliti. Unaona, Petro akachukua upanga akakata mtumishi wa kuhani mkuu sikio, sikio likaondoka.
Mole. Mole. Uko wapi? Kwenye mgawanyiko? Kwenye mgawanyiko uko wapi?
Sasa hayo matukio yalitokea kama sample ya matukio ya siku za mwisho, kwamba siku za mwisho watu watachukiana na kusalitiana. Siku za mwisho watu watauziwa, watabeba msalaba, watauziwa kwa ajili ya imani yao. Siku za mwisho watu wengine watatumia kivuli cha dini kuchukua upanga. Unaona eh? Yaani unaweza ukaona kwa mtazamo huo. Na siku za mwisho jua litatiwa giza, mwezi hautaangaza. Na ni kweli pale msalabani matukio ya siku za mwisho yalianza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona vitu kama hivyo. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utafanya nini? Utapoa. Lakini mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Hali tete ya kidini.
Watakaosimama imara ndio watakaookoka. Ukisoma fungu la 20 na kuendelea pale, anaendelea kuelezea hali hiyo hiyo. Anasema hivi: ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwa na dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Masikia anasema wateule, kwamba kutakuwepo na watu waliosalia wanaoshika amri za Mungu na imani ya nani?
Niambie mzee wangu.
Hao ndio wanaitwa wateule. Na hao wateule wanapatikanaje? Hebu angalia fungu lile la 20. Anasema ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Ukiangalia fungu hilo linajaribu kutuonyesha kwamba wakati wa Yesu, tukio hiyo anaelezea mambo mawili. Anaelezea tukio la kuangamizwa kwa Yerusalemu, lakini anaongelea pia tukio la mwisho wa wakati ambapo kanisa la Mungu litasimama katikati ya uhasimu wa dunia nzima. Kwa hiyo anaposema angalia kukimbia kwenu kusio wakati wa baridi, hili fungu linafafanua kile ambacho Yesu ametangulia kusema, kwa sababu ya kuongezeka maasi ya wengi, upendo wa wengi utafanya nini? Utapoa. Ndio maana ya baridi. Ijapokuwa kwa wakati wa mitume ilikuwa ni hali ya hewa. Ombeni hali ya hewa ya baridi isiwepo kipindi hicho, maana watatoka nje ya nchi, watakuwa wanaishi milimani, watakimbilia milimani. Sasa siku za mwisho watu wa Mungu wanaambiwa pia wajihadhari wasije wakalazimishwa kuvunja nini? Sabato. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio crisis ya siku za mwisho. Serikali za dunia, madhehebu ya kidini yataleta hali ya ubaridi wa kiroho ya kutofanya agano na Mungu, na itafika hali ya hewa itakuwa cruel kwa watu wa Mungu. Hali ya hewa kwa watu wa Mungu itakuwa sio rafiki. Ombeni kukimbia kwenu kusio wakati wa baridi wala siku ya nini? Ya Sabato, kwa sababu kutakuwepo na dhiki kubwa sana. Na anasema itakuwepo ni dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata saa hiyo, na haitakuwepo tena baada ya hapo. Lakini anasema siku hizo zitafupizwa ili Mungu aweke masalia, maana akiruhusu hali hiyo iendelee, hatimaye ndio maana Yesu baadaye katika Luka kule sura ya 18 anasema mwana wa Adamu atakapokuja duniani, je, ataikuta imani? Yaani hatari kubwa ya siku za mwisho sio hatari ya kimwili, ni hatari ya kupoteza nini? Imani. Sijui kama tunaelewana watu wa Mungu. Hatari kubwa sio hali ya hewa. Hatari kubwa ni hali ya kiroho ambayo ni baridi. Sasa Walaodikia wao wamekaa katikati, wako vuguvugu, kwa Mungu kidogo, kwa ulimwengu kidogo, wana sita sita kati ya mambo mangapi? Sasa Elia anakuja anasema hivi, mtasita sita katika mambo mawili mpaka lini? Ikiwa Bwana ndiye Mungu, mtumikieni. Kama ni Baali ndiye Mungu, mtumikieni. Unaona? Kwa hiyo ujumbe wa Mungu ndio unakuja katika kipindi hicho. Na Mungu anawaita watu wake. Anakuwa na watu wachache ambao wamebeba ujumbe wa onyo kwa ulimwengu ili kuandaa ulimwengu kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Anasema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yumkini hata wale wateule. Kwa hiyo hapa anaongelea katika Mathayo, ndio kile kile anaongelea katika Ufunuo. Atatokea Kristo wa uongo, mnyama kutoka baharini, na nabii wa uongo, mnyama kutoka nchi kavu. Ndio kitu kile kile anaongelea. Na atafanya ishara kubwa na maajabu, na katika maajabu watajaribu kutia muhuri na kutengeneza kitu kinachoitwa alama ya mnyama.
Yaani kuwadanganya watu wengi wapotee katika uongo, Makristo wa uongo na manabii wa uongo. Kristo ni mfalme, yaani mpakwa mafuta. Lakini atokea Makristo wa uongo na manabii wa uongo, na anasema watajaribu kufanya ishara kubwa na maajabu ili kuthibitisha madai yao. Na huko kumbuka, Yesu alisema si kila mtu aniitaye Bwana Bwana, sio kila mtu aniitaye Bwana Bwana, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye wapi?
Bwana mbinguni.
Mbinguni. Na anapotoa hitimisho anasema mtu atakayesikia maneno yangu na kuyashika atafananishwa na mtu amejenga nyumba yake juu ya nini? Juu ya mwamba. Rudi kule katika mlima wa Kaisaria Filipo, Kaisaria Filipi, Yesu pale anasema mimi ni mwamba na juu ya kanisa hili na juu ya mwamba nitalijenga kanisa langu. Bwana asifiwe sana. Makristo wa uongo na manabii wa uongo, yaani hao wanajaribu kupotosha imani ya kweli. Hawa ni wapotoshaji wanaopotosha imani ya kweli. Nasema nimeshawaonya mbele. Haya, dalili nyingine ni hali mbaya ya kijamii. Kanisa la Mungu la siku za mwisho lita survive, litakuwa katika hali tete ya kijamii. Maovu katika jamii. Unajua mataifa huwa yanafanya dhambi, inafika mahali rehema za Mungu zinakomeshwa. Yaani tuseme mlango wa rehema unafungwa kwa mataifa moja moja. Ndio maana taifa lingine linakuja linaondoa hilo taifa, lingine linakuja linaondoa hilo taifa, hilo nalo litadumu kwa wakati wake, lingine likija tena linaondoa hilo. Sasa hii anayozungumzia Kristo hapa, anaongelea habari ya ulimwengu mzima utakapokuwa umevuka kiwango, mavuno ya uovu yamekomaa, yako tayari kuvunwa. Maovu ya kijamii. Sasa hivi jamii, jamani, jamii, hali ni tete katika jamii yetu. Katika jamii kuna maovu. Anasema kama ilivyo katika siku za Nuhu. Wakati huo wa Nuhu hali ilikuwa ni mbaya sana. Ndio maana Mungu, watu wanasema Mungu ni mkatili. Jamani, ataondoaje ulimwengu wote? Hali ilikuwa tete. Biblia inajaribu kutumia tafsida kupunguza uzito, lakini anasema kila mwenye mwili amejiharibia njia yake. Yaani wote wenye mwili wamefanya nini? Wamejiharibia njia. Wamejiharibia njia. Kila mwenye mwili. Wanaosimamia maadili ni wachache. Na ndio maana familia ya Nuhu ni kielelezo, maana wao ndio walikaa kwenye sanduku lisilozama. Hey, Bwana asifiwe sana. Kwa sababu walikuwa wawili wawili, mume na mke, wanaume wanne na wanawake wangapi? Kila mume na mke wake. Kwa hiyo taasisi ya ndoa ilidumishwa. Lakini pia inapoongelea habari ya sanduku hilo la agano la safina, anaongelea habari ya kanisa la Mungu, kanisa la kweli. Siku za mwisho yatakuwepo makanisa mengi ya uongo, lakini kanisa la Mungu ni moja tu. Bwana asifiwe sana. Wakati huo watu wa Mungu wanapokabiliwa na jamii iliyopotoka, jamii iliyo ovu, unaweza ukasoma katika Timotheo utaona watu wa siku za mwisho. Ndio wakati huo watu wa Mungu wanaambiwa wakeshe kwa maombi, wamtafute Yesu kwa njia ya nini? Ya maombi. Wateule wa Mungu wanaambiwa kwamba katika hali tete ya kijamii, siku za mwana wa Adamu, wenye dhambi watakuwa wamepitiliza, na ndio maana watatekwa ghafla. Wenye dhambi watatekwa ghafla wakiwa katika starehe ya dhambi. Watakatifu wanaambiwa lazima watubu na kuacha dhambi na kukesha na kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu ili waweze kuwa tayari kuokolewa Yesu atakaporudi mara ya pili. Hebu tuangalie Mathayo 24:37 hadi 39. 24:37 hadi 39 anasema hivi, Kwa maana kama vile ilikuwa siku za Nuhu, ndivyo utakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja kawachukua wote. Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Hayo mapacha mengine mawili yameongelewa, habari ya siku za Nuhu na habari za siku za mwana wa Adamu zinafanana, zinafanana. Kwa hiyo Mungu anatuonya, anasema kesheni basi, kwa sababu hamjui siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Lakini dalili ya mwisho ambayo ni dalili kuu, unaona huku sasa, huku alikuwa anaongelea habari za Makristo wa uongo na manabii wa uongo, anahitimisha kwa kuelezea jamii, na hata katika Ufunuo pia anaongelea habari ya wanyama kutoka bahari, kutoka angani, mnyama kutoka baharini na mnyama kutoka nchi kavu. Alafu anaongelea habari ya kuja kwa mwanadamu, mwana wa Adamu anakuja na mawinguni, anakuja kuvuna mavuno aina mbili. Kwa sababu ya mavuno hayo, anasema kwamba mavuno ya watakatifu yatakuwa yamekomaa na mavuno ya waovu pia yatakuwa yamefanya nini? Yamekomaa. Kwa hiyo anakuja mwana wa Adamu, kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo zitakavyokuwa siku za kuja kwake nani? Mwana wa Adamu. Sasa dalili ya mwisho ambayo nataka niongelee, nihitimishe hili somo, ni habari za injili ya milele. Wakati tetesi za kivita, tetesi zikivuma, kuna kuwepo na mvumo mwingine inaitwa injili ya milele. Hiyo injili ya milele itavuma kwa kuhubiriwa ili iwe ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapofika. Yesu atakuja, ataonekana mawinguni akija na utukufu wake, utukufu wa Baba yake na wa malaika zake. Atakuja kwa uwazi. Ni wakati ambapo mataifa yatakuwa yametayarishwa kushuhudia kurejea kwake mwana wa Mungu, naye atawatuma malaika zake kuwakusanya wateule wake kutoka pande nne za dunia, nao watabebwa kwa mbawa za tai wa makerubi warukao juu ya pepo nne za dunia. Haleluya. Hapa anaongelea mapacha wawili tena kwamba Mathayo 24 fungu la 14. Mathayo 24 fungu la 14 anaongelea dalili ya mwisho, ya mwisho kabisa, ambazo zingine zote hizi manabii wa uongo, sijui makristo wa uongo, sijui machafuko ya kisiasa, sijui machafuko ya mazingira na mengineyo, yanatangulia tukio hili kubwa ambalo linasema hivi. Mathayo 24 fungu la 14 anasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Habari njema ya nini? Ya ufalme. Ni nani atakayehubiri? Ni kanisa la Mungu la masalio. Ni wale wale waliosalia, wale wale ambao usiogope, wale wale wanaoambiwa atakayevumilia, na ndio wale wale wanaoambiwa wakeshe kwa njia ya nini? Ya maombi. Sasa hao hao ndio sasa ujumbe wanapewa. Nasema tena habari njema ufalme itahubiriwa kwa ulimwengu wote, ili iwe nini? Ushuhuda kwa mataifa yote. Hilo likitimia, anasema ndipo ule mwisho utakapokuja. Mwisho ndio nini? Mwisho ni kurudi kwa Yesu mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utaona katika Ufunuo kule hiyo habari njema inahubiriwa na nani? Watatokea malaika watatu wanaruka juu ya anga za mbingu, wanabeba injili ya milele kwa kila taifa, kabila, lugha na nini na jamaa. Lakini hitimisho anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao washikao amri za Mungu na imani ya nani? Ya Yesu. Vitu viwili ambavyo vitahatarishwa katika siku za mwisho: amri za Mungu na imani ya nani? Imani ya Yesu. Kwa hiyo hao ndio watakatifu wa Mungu, wataruka juu ya anga la mbinguni wakihubiri injili ya milele.
Anasema atawatuma malaika zake kuwakusanya wateule. Sasa hao malaika wanaotumwa wanakuja kwa awamu mbili, ili uone haya ni mapacha. Injili ya milele ni mapacha kwa ile habari ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa sababu ukisoma katika Ufunuo, wao wanaopeleka ujumbe wa injili wanaitwa malaika, si ndio? Wakienda kwa kila taifa, kabila, lugha na nini na jamaa.
Jamaa.
Lakini wakati huu ukija kwenye kwa Mathayo huko anasema atawatuma malaika zake kuwakusanya wateule wake kutoka pepo nne za nini? Za nchi. Yaani kutakuwa na mvumo wa injili. Yaani ile injili itakapovuma na watu wa Mungu watapeperushwa kwa kujazwa na Roho Mtakatifu, watapeperushwa ili wamlaki Bwana mawinguni. Yaani kutakuwepo na habari njema ya ufalme. Hizi wanaokolewa kwanza kwa njia ya neno na baadaye wanaokolewa mwili, ukombozi wa mwili Yesu atakaporudi mara ya pili. Atawatuma malaika zake kuwakusanya wateule wake kutoka pande nne za dunia. Watabebwa kwa mbawa za tai warukao juu ya pepo nne ili wamlaki Bwana. Tutamlaki Bwana mawinguni. Hebu nikaribishe kama kuna swali au nyongeza. Tutaongelea juu ya kanisa la Mungu, kanisa la masalio. Kuwepo na kipindi cha zama za giza. Baada ya zama za giza, injili itaanza kuhubiriwa kwa ulimwengu wote. Kwa hiyo nikaribishe kama kuna nyongeza au kuna swali. Kengele imelia. Karibu, karibu mzee wangu Manumbu. Manumbu. Patie mic.
Inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Asante mchungaji kwa mafundisho mazuri haya yanayotusaidia kuelewa kwamba tunaishi katika kipindi gani sasa. Swali langu ni hivi, tunajifunza habari za kurudi kwa Yesu na umetuambia dalili ya mwisho ni injili itakapohubiriwa ulimwenguni kote. Haya mahubiri ya satellite ambayo tunaona hata juzi yaliyopita kulikuwa na kabila lugha kama tano hivi: Kifaransa, Kiarabu, Kiswahili, Kiingereza na Kichina. Si imeshafika sasa, na watu wanasikiliza, hata kama hatuwaaliki, lakini huwa wanasikiliza kwenye aidha wanasikiliza kwenye nani, kwenye TV zao, wengine wanasikiliza kwenye redio.
Ushuhuda.
Kwa hiyo ina maana ya kwamba bado kuna muda mrefu sana wa kuendelea kusubiri habari za kurudi kwa Yesu. Mimi nafikiri kwamba imeshamaliza hii na kwamba Yesu yuko karibu anarudi. Kwa hiyo nafikiri ndugu zangu, tunapoendelea kuishi tusifikiri ya kwamba kuna muda mrefu sana ambao tutaendelea kumsubiri Yesu kwamba atakuja. Dalili zingine ya haya mahubiri ya satellite, nafikiri ndio malaika anaruka katika anga, katikati ya anga akihubiri injili ya milele, na hii ndio inatuthibitishia kwamba Yesu yuko karibu sana kurudi. Asante.
Yuko mlangoni. Asante. Na hilo ndio kanisa la Mungu, ndio linabeba ujumbe huo. Ndio maana ule ujumbe, utume wa kanisa la Mungu la siku za mwisho. Mungu atusaidie ili tuwe sehemu ya utume huo. Kila mmoja wetu awe sehemu ya utume, kupeleka habari njema. Na mchana tutaongelea habari za karama za lugha. Hizi karama zote, sijui utume, sijui nini, lengo lake ni kuhakikisha kazi ya injili inafanyika, huduma inatendeka, kanisa linajengwa. Hata hiyo unasema lugha ngapi, sijui lugha tano, sijui nini. Hiyo pia ni karama, inaitwa karama ya nini? Karama ya lugha. Karama ya lugha, tafsiri za lugha na mengineyo. Kwa hiyo kanisa la Mungu siku za mwisho litaenea katika makabila yote na mataifa yote. Hapa duniani kuna makanisa mawili tu ambayo yana watu wa kila taifa, kabila, lugha na jamaa. Makanisa mawili, Roman Catholic na Waadventista wa Sabato. Hayo ndio makanisa ambayo yana watu wa kila jamii, kila aina ya watu, mabadiliko ya watu aina mbalimbali. Hayo makundi mawili. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuwe sehemu ya kanisa lake la siku za mwisho.
Tusimame tupate kuomba. Asante Mungu wetu kwa kuwa umetuamsha katika siku hii njema na kutuhabarisha ili tuweze kuwa tayari kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili, ili tuweze kujiunga na kanisa lako la siku za mwisho, kanisa lililopewa utume wa Injili, kanisa lililopewa habari ya maandalizi kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili, ili watu wengi watakaposikia ujumbe huo, ujumbe wa Yesu Kristo unaookoa, waokolewe kutoka katika maisha ya dhambi na kisha waingie katika ufalme wako wa milele. Tunaomba utujaze Roho Mtakatifu ili kazi ifanyike kwa namna inavyokupendeza. Kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.
Mungu alivyokuwa amepanga na ameruhusu iwe hivyo. Kwa hiyo naamini ya kwamba ni kati ya mibaraka ambayo tunapata katika kambi letu, na huu ni mbaraka wa